Nchini Kenya, asilimia 13.5 pekee wanafanya kazi kwa kujiajiri. Hii ni kulingana na ripoti ya shirika la takwimu za kitaifa KNBS. Takwimu hizo zikiashiria kuwa vyuo vya kiufundi vinahitajika zaidi ili kukuza ujuzi na maarifa na kuwapa watu fursa za kujiajiri. Katika uzinduzi wa majengo ya masomo katika chuo kikuu cha mafunzo ya kiufundi jijini Nairobi, Rais William Ruto amesema serikali ina mpango wa kuwekeza fedha zaidi katika ufanikishaji wa masomo katika vyuo vya kiufundi.
We will capture all the aspects so that the 50% resources that are available to the university at the moment, which is making it very difficult for our institutions of higher learning to carry out their courses and train our young people appropriately, we can close the gaps.
Our young people today at the Technical University or in Kisumu are not competing against each other, but they're competing with young people in China, in Japan, in the US. That is why we must give them the skills to compete at a global scale.
Wakati huo huo, ameapa kuweka mikakati ya kuhakikisha kuwa wanafunzi wasiojiweza wanapata fursa ya kujiunga na vyuo vikuu. Na kuhusu fedha za ufadhili wa masomo ya wanafunzi wa stashahada katika vyuo vya kiufundi,
From this coming year, we will be able to make available, Your Excellency, capitation funds for the diploma students.
Haya yanajiri wakati nchi ikisubiri ripoti nyingine kutoka kwa jopo la kutathmini elimu kuhusu uboreshaji wa masomo katika vyuo. Harriet Chimea, Runinga ya K24.